Tumepata nafasi jana ya kukutana na rais wa nchi ya Sri Lanka. Sri Lanka ni nchi ambayo tumekuwa na mahusiano nayo, lakini tulikuwa hatujaimarisha mahusiano haya kwa kuanzisha balozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Sri Lanka ameomba sana tuanzishe mchakato wa kufungua balozi kwenye nchi zetu, na sisi kufungua balozi ina manufaa mengi. Inaturahisishia pia kutengeneza timu ya pamoja inayojadili juu ya mambo mbalimbali kisiasa, kiuchumi na mambo mengine ambayo ni muhimu ya kidiplomasia. Na tumetoa maelekezo sasa kwa waziri wa mambo ya nje na wa nchi zote mbili wakutane, watengeneze timu ya wataalamu kufanya mapitio ya yale yote ambayo Mheshimiwa Rais wa Sri Lanka ameomba tufanye mapitio. Moja, ameomba ubalozi, lakini mbili, tufanye mapitio ya mifumo ya visa ili rahisishe pia wana ndugu zetu wa Sri Lanka kuja Tanzania na Watanzania kwenda Sri Lanka. Lakini tuimarishe vikao vya pamoja vya makundi mbalimbali, wanasiasa, wafanya biashara, ili tuweze kuhamasisha uwekezaji. Tumeendelea na kauli mbiu yetu ya kuboresha uchumi. Nimewaalika kwa ajili ya uwekezaji. Sri Lanka ni wazuri sana kwenye sekta ya madini, na sisi tuna fursa ya madini kwenye maeneo yetu mengi na aina mbalimbali za madini. Kwa hiyo Sri Lanka tumewakaribisha kuja kuwekeza kwenye sekta ya madini, lakini pia na wao wa kwenye sekta ya viwanda na wananunua mazao ya kilimo kama vile korosho, kahawa na chai, na tumewakaribisha. Sisi tunazalisha kwa kiasi cha kutosha, lakini pia na wao wana uhitaji wa mazao kama mboga mboga, na sisi tunazalisha kwa kiasi cha kutosha na mipango mbalimbali ambayo inaweza kutuletea manufaa.